Nimeona changamoto ya usafiri. Mfanyakazi anayetoka Mbezi Mwisho anatakiwa kwenda kazini Posta. Mfanyakazi anayetoka Goba, Tegeta, anayetoka Mbagala, anayetoka Chanika, Gongo la Mboto, Pugu anatakiwa kufika katikati ya mji kwa ajili ya kufanya kazi. Akikaa kwenye level city, daladala inayotoka Mbagala inaenda mpaka Kawe, tafasiri yake ya kwamba yule ambaye amekaa kwenye kiti kama anashuka Kawe, maana yake aliyoko njiani hawezi kuchukuliwa, aliyoko kwenye kituo cha daladala cha Mbagala hawezi kuingia kwenye gari kwa sababu amejaa, lakini mwenye daladala mwenyewe anafika Kawe hana faida. Matokeo yake watu wengine wameamua kupaki magari yao. Kwa naielekeza mamlaka ya upangaji wa usafiri SUMATRA wakae na chama cha wamiliki wa daladala mkoa wa Dar es Salaam wabadilishe ruti ili daladala ziende umbali mfupi na ziweze kuwa nyingi barabarani kwa kutosha abiria wote wakae level city. Kesho ifikapo saa 6 nataka kusikia taarifa ya mabadiliko ya ruti za usafiri wa daladala. Daladala inayotoka Mbagala kwenda mpaka Kawe, ukimpa level city maana yake unamuumiza huyo mfanyabiashara, lakini la pili unafanya abiria waliobaki Mbagala wasipande gari, wachelewe kazini. Na tatu, walioko njiani hawawezi kubebwa kwa sababu gari limeshajaa level city. Mwishowe magari yanapungua barabarani, watu wanapaki magari yao, wafanyakazi wanachelewa kazini, na bosi hawezi kuelewa ya kwamba kuna tatizo la usafiri. Watu wanafukuzwa kazi kwa uzembe usiokuwa wa kwao. Kwa SUMATRA lazima wakae na chama cha wamiliki wa daladala. Kesho saa 6 nipate taarifa ya mabadiliko ya ruti. Kama hawatoi taarifa ya mabadiliko ya ruti, nitatangaza mimi mwenyewe saa 7 kamili kesho ruti mpya za mkoa wa Dar es Salaam. Idara zote za serikali kwenye mkoa huu, kila mmoja lazima awe na consciousness, lazima awe na mindset ya mabadiliko ya mazingira ya hali ya sasa. Jambo la pili, kwa sababu watu wengi wanaokwama kukaa kwenye daladala, na hili ni kweli wala halipingiki, si kwa sababu ya korona tu, yako magonjwa mengi yanayoambukizwa kwa watu wakibanana kwenye daladala, mojawapo ikiwa ni kifua kikuu. Swala la level city lazima liwe swala endelevu. Haiwezi kuwa swala la level city ni swala la ustaarabu wa korona tu, hapana. Hata korona itakapoisha lazima tuishi maisha ya ustaarabu wa level city. Na wananchi hawa si kwamba kuna watu wakiona kwenye clip watu mpaka wanakaa chini au watu wamelazimika kubanana, wanaanza kuwabeza kwamba wananchi wanabanana. Hapana, wananchi hawa wanalazimika kubanana kwa sababu wanategemea kazi. Asipofika kwa wakati ofisini, mwenye ofisi yake anamfukuza kazi. Kwa hiyo yuko tayari hata akanyagwe chini ili mradi afike kazini kwa wakati. Kwa hiyo ni jukumu letu kama serikali kutengeneza mazingira mazuri ili wananchi wafike kazini na wafanye kazi kama ambavyo Rais ameelekeza. Swala la mwendokasi haliko chini ya mamlaka yangu. Wana Dar es Salaam lazima mfahamu, mwendokasi haiko chini ya mamlaka ya mkuu wa mkoa. Mwendokasi iko chini ya mamlaka ya waziri wa TAMISEMI. Hivi tunavyoongea watu wangu wanamaliza kuandika barua, nimemwomba aingilie kati. Ninafahamu yako mabasi sio chini ya 200 ya mwendokasi amepaki pale Ubungo bandari kavu. Yale magari nafahamu kuna mgogoro, Lakini kwa hali tulionayo sasa hivi na wananchi hao wa Ubungo, Kimara, Mbezi wanaotaka kuwahi kazini, nimemwandikia waziri wangu barua ya kumwomba aone uwezekano wa kuyaruhusu yale magari ya mwendokasi 200 yaingie kwenye laini ya mwendokasi kutoka Kimara, ili wananchi wa Kimara wasirundikane na kubanana, waingie mjini wachape kazi huku wakilinda afya zao.